Nikiwa kama rais wa yote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, na muomba Mwenyezi Mungu kiatu cha Golden Denifu, kwa sababu ligi ya mabia ya ligi kuu Golden Denifu tunayo sisi. Na muomba Aziz Ki Blockbuster 1 Mizel Pile Wilome Pile Yanga Sule, naomba bebe kiatu cha Golden Denifu ili tutambe mjini. Bingwa Yanga, kocha bora Yanga, mchezaji bora Yanga, kiatu cha Golden Denifu Yanga, yani kila kitu tukwale sisi. Ndio sisi, ndio sisi, ndio sisi, wengine wote maafisi. Yanga bingwa kuanzia kiatu cha Golden Denifu. Tuambie watoto Mudi, kwa heri, kwa heri, kwa heri ni tutaonana msimu ujao, kwa heri ni watoto wa Mudi, kwa heri. Ah, baba we, Yanga ni hatari kuna. Bwana, sisi tunaendelea kula bata batani watoto wa Mudi. Naweza nikasema watoto wa Mudi poleni kwa kukosa kombe, poleni nafasi ya pili umeikosa, poleni mtuwezi, poleni. Sasa tushatangaza ubingwa na hatujakabidhiwa ubingwa, hatujakabidhiwa bado. Unaona tayari ugeni mkubwa kutoka the tupu the lido ndo pale nani DRC Congo. Mopao wamekuja. Sasa je, tarehe 28 tukakabidhi, tutoka shangaa Putin katua Tanzania. Rais wa Urusi. Sasa wewe kama mtu hajakabidhiwa kombe la Golden Leaf ambao ni tarehe 28 na ligi bado zinaendelea. Sasa kama tukija kukabidhiwa rasmi, alafu Putin anakuja kuona Mama Samia ndo amewakabidhi Yanga kombe. We Putin kwa nini asifunge safari aje angalie kombe la Golden Leaf? Nimekwambia hivi, tunataka maji waite mma. Na kuna kitu kingine mtoto wa Mudi, kwa sababu nimeona hata nafasi ya pili yenyewe chupili chupili, kwa sababu tumeona kila kicheza yuko pale pale, kila kicheza yuko pale pale. Na Azamu mwenyewe anaitaka, ingawa wanakutanaga mtu na dadake tatu na pili. Sasa nikiangalia mimi nishatangaza kombe la Golden Leaf. Tayari mimi hata kishinda mechi zao zote anakwamia. Yanga akishinda zote anakuwa na pointi 80. Sisi tunaelewana. We, sasa zile pointi 9 zile, kwa sababu sisi tutakuwa hatuna kazi nazo, tunaweza tukazichukua zile tukampa mtoto wa Mudi ajazie jazie, ili mradi naye apande ndege, vinginevyo atakwenda kupanda vimpinyiko Mbezi. Kaka. Lile toto lile unajua waga linajiita likubwa, lakini ni mtoto mdogo sana. Mwaka 1935 kwa mwaka 1936, nani mtoto nani mkubwa hapo? Mi mkubwa 35, yeye litoto 36. Uongo bwana, miaka nyuma nyuma hapo. Mbona mimi nilibebaga takaga kuporomoka daraja tena?
Ukamwonea huruma.
Na wakumbusha watu wakasema rais wa watu muongo alibebaga watoto muda tubebaga sisi. Na wakumbusha miaka ya nyuma Yanga anataka kwenda kutangaza ubingwa, amebakiza mchezo mmoja akatangaza ubingwa, na mechi ya mwisho ilikuwa na watoto wa Mudi. Sawa, Kipindi hicho Costi alikuwa anahitaji pointi moja tu na atangaza ubingwa, sio naelewana. Sasa Costi sio alikuwa anaenda kukutana nani huko, alafu Yanga alikuwa anakutana na mtoto wa Mudi, alafu mtoto wa Mudi sasa kama tungemwomba siku ile, bwana angekuwa mabonde kuinama, ina maana kwenye ligi kuu ingekuwa bye bye. Yanga alikubali afungwe, kombe alimwachia kwa ndio maana unasikiaga sijui Costi mabingwa wa miaka hiyo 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 hiyo. Na kwa ilitokea hivyo kwamba tulikubali si tufungwe na watoto wa Mudi ili mradi wasishuke daraja, sijui tunaelewana. Tukaamua tu
Hivi wao wangefanya hivyo kweli?
watoto katika watu ambao na roho mbaya, watoto wa Mudi ni namba 1. Wale watoto na roho mbaya. Ai, nimekwambia hivi, yani ukizungumzia baba tabaki kwa baba. Unajua hata baba nyumbani kwako, baba nyumbani huaga nakula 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 nakula, tonge la mwisho hata mawili matatu anawaachia watoto. Lakini watoto wa Mudi wala wanapiga mpaka lile tela la mwisho lile. Wana roho mbaya wale watoto wale, wangekuwa watoto wa Mudi asingekubali. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba misimu miwili iliyopita wameshiriki klabu bingwa, hawajabeba ubingwa. Sasa msimu tukawabeba, wakawa wanakataa, nasema amekwenda suka pointi zao. Sasa tuwaambie hivi, tunaipiga flush ile, tunaipiga teke ile, imekwisha pointi zao. Sasa msimu huu waulizeni wanaenda kubeba kushiriki michuano ile kwa pointi gani kama tujawabeba sisi? Safari tunawabeba sisi, sio wao. Safari tunawabeba sisi kwa sababu kule wanakwenda watu hawa wawili. Ina maana kombe la shirikisho wamelifuta wa kwanza na wa pili, wanaitwa buba, yani mtu buba wawili. Kwa sasa kwa point alizokuwa nazo cha kubanga na Azamu anavyoitaka ile michuano, anaona kina Dube anagudua kideli cha juisi, anasepa, anataka kushiriki meza kimataifa. Lakini sasa Azamu mwenyewe tupe. Sasa mtoto wa Mudi kutokana na Azamu anamkazia, ingawa ile mechi ya juzi juzi hapa wameorganize akamwachia. Sasa inatakiwa sisi kama Yanga tulibebe hili toto ili likashiriki mechi kimataifa. Tunalibebaje? Pointi 9 ambazo tutazivuna zikiwa hazina kazi zozote, tunazizoa zile pap, tunawapa watoto wa Mudi na wao kidogo wanyanyuke pale alipo, hawajiwezi, wapo kama kiwete, hawajiwezi wale. Vinge. Nimekwambia yani lile toto lazima tulibebe, kama miaka nyuma nilibeba lisishuke daraja. Sasa kwa Nini kwenye klabu bingwa nisilibebe? Yaani kama litaenda kuisha hivyo wale akina Mwakalobo watajua wenyewe. Lakini ukizungumzia Tanzania hii mtoto wa Mudi ni akina Mwakalobo. Yaani wale watoto wameshindikanika na kinachowashinda wanashindwa kuomba ushauri kwa Yanga, na ndio maana wakikosaga ubingwa mi msimu ukisha tu waga sina mbambamba. Msimu uliopita nilivaa vikombe shingoni humu moto nilivaga vikombe mimi. Nikaenda kwa kabisa watoto wa Mudi. Ila safari hii nimewanunulia kideli kizima. Waambieni watoto wa Mudi kideli cha makombe hiki hapa. Kuna makombe yote. Waambieni watoto wa Mudi asisikitika kutoka makombe.
Mfungaji bora bana, tumalize na hili hapa. Aziz Ki, Feisal Salum Feitoto vipi hapa?
Ewa, umenikumbusha. Tumebakiza michezo tunakuja tunamaliza Tabora United, tuko hapa, tunakuja tunafunga kazi na Prisons aka Wajerajera. Sasa kwa sababu tutakuwa tuna pressure ya kombe, kwa sababu kombe tayari tunalo. Kazi ambayo atakuwa anafanya kina Mzize steka la hatari, kazi ambayo atafanya waziri wa maji Romarisa, kazi ambayo atakuwa anaifanya jeshi yao, kazi ambayo ataifanya Gwede Gwede Master pamoja na Pira Gamondi Pira Argentina upa. Kazi ni moja tu, sio kulenga tena ubingwa, bali ni kugombea kiatu cha Golden Denifu. Sasa tunafanyeje? Ni cross dongo, wanaita cross dongo zile. Cross dongo. Lazima zote. Yaani zikitoka kwa Lomalisa zote zimwagikie kwa Aziz Ki. Zikitoka huku kwa Lydia Uto zote zimwagikie kwa Aziz Ki. Zikitoka huku kwa Gwede Gwede Master Haaland zimwagikie kwa Aziz Ki. Zikitoka sijui kwa Pacome kule Master zimwagike kwa Aziz Ki. Yaani wachezaji unaona kile kikosi cha Yanga chote kile. Mawazo yao yote tunaowaona mpaka sasa hivi, malengo mipira yote tena ikiwezekana uwanjani kama itakuwa ni ngame mitano mitano yote itakuwa iende kwa nani? Kwa Aziz Ki. Mpaka sasa hivi kile kitoto kifaitoto naweza nikasema kimekata lingi. Watu wanaweza kusema kakata lingi kivipi? Walimekwenda kucheza mtu na dadake nani pili na tatu. Juzi wamekutana Benjamin Mkapa pale. Tena refari yule naweza nikasema, naweza nikampa mwagia maua yake. Amewapa penati wafunga madishi Azamu. Mwisho wa siku sasa Azamu nao wapo cha kubanga cha kubanga kama watoto Mudi kipindi cha Saido. Wakati wakipata penati watoto Mudi walikuwa wanampa nani? Saido, uongo. Na ndio maana alikuwa na migoli mingi ya penati. Sasa kwenye mechi ambayo kutana wenyewe kwa wenyewe shamba la Bwana Mbuza Bwana Heli Azamu, tumeona alipopata penati wakampa nani? Feitoto. Ili afikishe magoli 16. Sasa Feitoto mwenyewe kwa sababu naye mwenyewe bado kinda, bado mtoto anawaza kiatu tu. Mwisho wa siku ameenda kupiga kwenye mwamba. Sasa kwa kama alikosa penati, sasa atapata goli gani na wakati Azam mwenyewe kabakiza mwenyewe michezo hii mitatu. Sasa ukisikia kama hapa sasa mtu anakwenda kumng'ang'ania kama kupe, basi kipindi hiki. Sasa kipindi hicho sisi tunacheza tuna pressure, Azam anacheza na pressure, anakamata anataka nafasi ya ngapi? Ya pili. Wakati huo sisi tunasema Aziz Ki mwanangu, eh bana kamata hiyo mwanangu, fikishe magoli. Nimekwambia hivi kwenye
Nimesikia pia baadhi ya mashabiki wa Simba wanamsupport Feisal.
nani?
Mashabiki baadhi wa Simba wanamsupport Feisal achukue kiatu hiki.
Sasa usiseme wanamsupport Feisal, sema watoto wa Mudi kama ninavyokuelezaga. Furaha ya watoto wa Mudi, yani furaha ndani ya timu yao, furaha wana. Yani timu ishinde au isishinde, lakini furaha wana. Sisi tunaelewana. Yani timu ishinde, isishinde, timu furaha hawana. Sasa furaha waga inakuja kuitoa wapi? Aiza Yanga itoe sare, Yanga ama ifungwe, ama wa msapoti na ni mchezaji mwingine ili furaha yao ije. Kama unaona sasa hivi ligi kuu amekosa, sasa furaha naipataje? Lazima msapoti nani? Wamsapoti Feisal, ndio kombe lao hilo. Na ndio maana hata sasa hivi Yanga alivyotolewa na nani wale? Nani wale? Ile goli tulonyimwa na nani wale? Mama Meli wale. Baada ya kutolewa, furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga imetolewa na kina Mama Meli. Na ndio maana sasa hivi ukitaka kuwajua watoto wa Mudi, tangia juzi tumetangaza kombe. Watoto wa Mudi tena tangia tuwadunde au tangia Yanga tolewe na wale nani akina Mama Meli wale nani Mama Meli. Tangia tumetolewa watoto wa Mudi jezi zao hawavai. Furaha yao iko wapi? Ukimwona mtu amevaa jezi imeandikwa hapa nani? Loto. Ile jezi ati ya umutu, nimesema Loto. Umutu. Ukimwona mtu yoyote amevaa jezi hapa inaitwa umutu. Mtoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi sasa hivi usimtafute kwenye jezi ya nyekundu ama ya nani nyeupe. Maana wale si wana jezi ya njano ya nyekundu na nyeupe. Sasa hivi watoto wa Mudi zile jezi sasa hivi hawavai. Sasa utamjuaje? Lazima umuone amevaa jezi ya Umutu.
Kwa huo ndio ubingwa wao. Na ndio maana tunasema sisi ligi huku tushamaliza. Ukimwona mtu bado anashiriki ligi kuu, huyo anagombea nafasi ya pili, ama kule chini kule mtu anagombea mtu asishuke na nani hapana. Kwa hiyo sasa kwenye kiatu cha Golden Denifu, haki ya Mungu walai msimu huu kiisha, mkimwona nani Aziz Ki hajabeba kiatu cha Golden Denifu, njoo nyumbani niulize kwa nini Aziz Ki ameshindwa kubeba kiatu cha Golden Denifu. Nina uhakika mizimu yangu ya Mkwawa yote itasimama juu ya Aziz Ki. Lazima apate kiatu. Kwa nini asipate? Kwa migoli ile ya Winome anakosaje kiatu? Tunakuja kwenye mechi ya Tabora, tutakapokuja kucheza Chamazi, Aziz Ki atafunga goli mbili. Goli ngapi hizo? Ukijumlisha 4 na ile 15, 19. Kwenye mechi ya mwisho husika ambao tutacheza na Wajerajera, Aziz Ki ana goli hizi, ana goli mbili. Ukijumlisha unapata 6, ukijumlisha na 10 inakuwa 11. Huo ndio ukweli. Lakini Aziz Ki nani yule mtoto Faisal mpanda maboti kaishia ile ile 11. Nimekwambia 10, 10, 15. Ameishia magoli 15. Nina imani kabisa mizimu ya Wahehe ni tukutane msimu ujao. Mabingwa mabingwa. Eh bwana, Yanga noma.